Kwa nini wanawake nao inaonekana siku hizi nao wanachepuka sana? Wengine wamekuwa wakizungumza mtaani, tafiti ambazo haziko rasmi, kwamba yamkini sasa ni 50-50, wanaume wanachepuka na wanawake wanachepuka. Pamoja na kwamba yamkini inaweza isiwe 50-50, lakini kiwango cha wanawake kukosa uaminifu kwenye mahusiano yao kinaongezeka. Na leo sitaki kuzungumza kuhusu wanaume kwa sababu wanaume wao iko hivyo kuanzia zamani, wanachepuka, wanakosa uaminifu is not a good thing, na ni kitu ambacho natakiwa kukiongelea, na iko siku nitakizungumza na utofauti ulioko baina hapo. Nafikiri nitajibu maswali ya watu wengi zaidi, lakini kwa sababu jamii inaona kwamba kuchepuka, kucheat kwa mwanamke ni horrible, ni kitu ambacho ni kibaya kuliko hata mwanaume. Lakini swali linabaki, kwa nini hata wale ambao waliaminiwa au wale ambao hakuwa na tabia hiyo? Kwa sababu unakutana mara nyingine mwanaume ambaye anachepuka, lakini anasema mke wangu mimi hakuwa na tabia hii na ninamwamini kabisa 100%, lakini from nowhere nimeanza kuona vitabia fulani. Naomba leo nikusaidie wewe mwanaume ili uweze kufahamu baadhi ya maeneo 7 au sababu 7 ambazo zinaweza zikamfanya mke wako akakosa kustahimili, akakosa uvumilivu na akaamua kuchepuka. Sababu 7 zinaweza kumfanya mke wako akakosa uvumilivu akaenda kuchepuka. Na kwa nini nasema hivi? Kwa sababu mara nyingi kuchepuka kwa mwanaume kunaweza kukakosa sababu. Mwanaume anaweza akachepuka hana sababu hata moja, na si kwamba ampendi mke wake, lakini akachepuka. Lakini na mke wake anapotaka kuondoka kwa sababu ya hasira, anaumia. Mwanaume huyu yuko tayari hata kujiua, yuko tayari kukiri makosa, kwa sababu kwa nini umechepuka? Hana sababu. Lakini kokote kunapotokea mwanamke akachepuka, lazima ana sababu maalum. Anaweza asiiseme, lakini siku ambayo ile wanasema siku ya kumwagika ugali na mboga vyote kwa pamoja, atazungumza kwa nini amechepuka. Sasa ni vizuri mwanaume ujue, kwa sababu kwa kufahamu itakusaidia kuboresha haya mazingira ili kupunguza nafasi au kuziondoa au kuzuia zaidi nafasi za mke wako kutokuwa mwaminifu katika mahusiano yako. Sababu ya kwanza, niliwahi kuzungumza katika baadhi ya masomo yangu hapa hapa YouTube, ambayo unaweza ukalitafuta pia, somo la mambo ambayo kila mwanaume anapaswa kuyafahamu kuhusu mwanamke. Ukilitafuta kwenye YouTube hapa hapa na ukisubscribe unaweza kukutana nalo ukalisoma, lakini utakuja kugundua nilizungumza kwa undani sana issue ya intimacy. Na sababu ya kwanza nayokupa hapa ni kwamba mwanamke anaweza kushindwa kuvumilia na kufikia maamuzi ya kuchepuka anapokosa intimacy. Kwenye somo niliwahi kufundisha kuhusu intimacy, niliwahi kusema na nitarudia, intimacy ni vile vitu vidogo vidogo vinavyoweza kumfanya mwanamke kuona anapendwa na unamjali. Sio vitu vikubwa, sio zawadi ya milioni 10, milioni 3. Ni vitu vidogo vidogo, maneno yako, sentensi yako, ukaribu wako, unavyomjali, unavyomkumbusha, anavyoona shukrani yako, anavyoona appreciation zako, vitu vidogo vidogo. Sasa anavyokosa intimacy mwanamke, ile ukaribu wake na wewe unafunga, unaisha, unapauka, unachoka. Kwa mwisho wa siku anapokuwa weak kwako, anazidi kuwa ana nguvu ya kumezwa na mvuto kutoka kwa mwanamke mume mwingine, na mwisho wa siku anaweza kujikuta anashindwa kuvumilia, anachepuka, huku ndani yake anajuta, lakini ameshindwa kustahimili. Kwa hiyo kati ya vitu unatakiwa kuongeza katika mahusiano yako wewe mwanaume ni intimacy, au ule ukaribu au mvuto baina yako wewe na mke wako. Lakini jambo la pili ni mwanamke ana uwezo wanaweza kufika point akashindwa kuvumilia au akachepuka, au ikawa sababu ya yeye kuchepuka pale ambapo anataka kurahisisha mchakato wa kuachana. Yamkini mmeboana, mmeshindwana na anatafuta sababu ya kutoka. Mwanaume ni rahisi kutafuta sababu ya kutoka kuliko mwanamke, au kuvunja mahusiano kuliko mwanamke. Mwanamke anaona hana sababu, atazungumza nini? Kwa hiyo mara nyingi wengine wanajirahisisha na kuwa rahisi kuruhusu mazingira yeye kukosa uaminifu na kuchepuka, ili vita ikiwa kubwa basi mahusiano yenu yavunjike. Lakini naomba nikwambie, wanawake wengi wanaoopti sababu ni wale ambao mahusiano yao yameshafika pabaya, wanaona hawezi kuvumilia Na hawezi kukaa huko ndani kwa sababu hayana manufaa yoyote, na anatafuta namna ya kurahisisha mchakato wa kutoka. Atatokaje? Anajua vitu vingine vyote, kama unampenda utavumilia na utaomba msamaha sana. Anarahisisha mchakato kwa kuchepuka, ili anajua huwezi kuvumilia na mtagombana, na mwisho wa siku mtaachana. Sababu au mazingira ya tatu ni mazingira ambayo nime experience sana kama mshauri wa ndoa na mahusiano katika ndoa nyingi, ambayo ni distance au umbali. Hii inatokea pale ambapo mpenzi mmoja yuko mbali na mpenzi mwingine, whether kwa ajili ya shule, whether kwa ajili ya kazi, whether kwa ajili ya chochote, lakini mmoja yuko mbali, anaishi mbali na mwingine. Yamkini anaishi mbali kuanzia wanaanza wako mbali mbali, au walikuwa pamoja lakini akaenda mbali. Ndio maana mara nyingi nasema pamoja na kazi, pamoja na kila kitu, ni vizuri kuipa kipaumbele issue ya distance. Ikiwezekana kama kuna vitu vinavyoruhusu muwe pamoja, basi ni vizuri muvipe kipaumbele kuwa pamoja, hususan kwenye mahusiano ambayo ni mapya, yanaanza, ndoa changa ambazo bado hazina watoto, hazina majukumu makubwa. Itawasaidia sana kwa sababu wanawake wengi wamekiri wenyewe, na naomba nikwambie kabisa majibu haya ni majibu yaliyotoka kwenye utafiti ambao wanawake waliulizwa wenyewe. Nini kilikufanya ukachepuka? Nini kilikufanya ukashindwa kukosa uzalendo ukachepuka? Wengi walijibu majibu haya. Distance inamfanya mwanamke anaanza kutamani kuona wale wenzake ambao waume zao wapo, wanatoka nao, wanawafanyia hivi, wamekumbuka birthday zao, wako na watoto wao, wanalea pamoja, wanatunza watoto pamoja, lakini bahati mbaya wewe haupo muda mrefu. Na bahati mbaya sana wanaume wanachokosea, hata kama hayupo, anashindwa kucompensate ile distance kwa kuongeza mawasiliano. Mawasiliano yanakuwa yako duni, hapigi simu, haongei. Teknolojia sasa hivi na video calls na WhatsApp calls, mtu hafanyi, na Skype hafanyi, anakuwa kama vile amedharau, amezembea kabisa na anachukulia poa. Mwisho wa siku, pamoja na kwamba walioko riski zaidi ni kwenye distance ni wanaume, lakini mwanamke ana mara nyingine ana uwezo wa kufikia point akashindwa kabisa kustahimili kwa sababu ya umbali. Sababu ya nne ni upweke, loneliness. Sasa naomba nitoe utofauti wa to be alone na loneliness. To be alone ni kuwa peke yako, hiyo ni physical. Niko peke yangu chumbani, niko peke yangu, mume wangu amesafiri. Lakini loneliness ni upweke, ni issue ya emotional, ni issue ya kihisia. Unaweza ukawa na mume wako yupo, lakini uko lonely. Mume wako yupo, mnakwenda kanisani, mnakwenda msikitini, mnatunza watoto, lakini ndani yako unajihisi pweke, hususan pale ambapo intimacy inakosekana. Mwanamke anaweza akavumilia, lakini loneliness ikizidi, upweke ukizidi, anakuwa riski, anakuwa kwenye vulnerability, anakuwa kwenye hatari ya kukubali joto, maneno mazuri, maneno ya kutiwa moyo, maneno tunaita fleeting, maneno ya kuambiwa anapendeza, mzuri, amejiremba, na wanaume wengine, kwa sababu ndani yake anatafuta kuondolewa upweke. Kwa hiyo mwanaume, fanyia kazi vitu ambavyo vinaongeza upweke kwenye mahusiano yako ili kupunguza upweke. Sababu ya tano ni kuna uwezekano mkubwa mwanamke kuchepuka pale ambapo anatafuta pumziko, pale ambapo anatafuta console au kufarijiwa, hususan pale ambapo anakuwa ametoka katika mahusiano yaliyomuumiza. Mwanamke akitoka kwenye mahusiano yaliyomuumiza, anakuwa moyo wake umeshuka, moyo wake una majeraha, moyo wake unaumia, una machozi, unatoka damu. Kwa anapokutana na mwanaume anamwambia you don't deserve it, eh? Kwa nini amekufanya hivi? Wanaume wengine hawajui wana vitu vya thamani. Kwa hiyo mwanamke anaposikia maneno kama haya analainika, anakuwa marinated. Ni rahisi sana kujikuta anajirahisisha na kufanya mapenzi na mtu mwingine. Sababu ya sita, mwanamke ana uwezo sana kuwa kuchepuka pale ambapo ndani yake ana kiu, anahisi anakosa kitu fulani. Sisemi ni nini, lakini kila mwanamke ana definition yake. Yamkini anakosa intimacy, yamkini anakosa birthday gift, yamkini anakosa zawadi, yamkini anakosa kuhisi wazazi wake wanapendwa, yamkini anakosa kwa kile anachokikosa ambacho unaweza kukigundua kwa wewe kuongea naye mara kwa mara. Kile anachokikosa kinaweza kikamfanya akashindwa kujisimamia na akakosa uzalendo na uvumilivu, akaweza kuchepuka. Sababu ya saba na ya mwisho ni revenge au kisasi. Wanawake wengi wamekiri wenyewe kwamba hawakuwa na mpango wa kuchepuka wala hawakuwahi kuwaza kwenye maisha yao, lakini alivyoumizwa akawaza atafanya nini ili amuumize vile vile huyu mwanaume aliyemuumiza. Kwa wengi wameona kabisa, nikifanya chochote vile vile hataumia, sitaumiza hisia zake vizuri, ngoja nichepuke. Kwa hiyo wako wanawake wengi wamechepuka kwa sababu ya kulipiza kisasi. Lakini mwisho, naomba nikwambie, wanawake hao wengi waliochepuka ndani yao bado wamekuwa wakiendelea kusafa na kuumia kwa sababu ya guilty, kwa sababu hawakuwahi kufikiri, hawakuwahi kupanga, au hata kama walifikiri kwamba itawapa furaha, imeendelea sana kuwapa maumivu ndani. Naomba nikupe solution. Solution ya mahusiano yako kuwa bora si kuchepuka, bali kushughulikia tatizo linalofanya ukahisi kukosa hicho unachokikosa. Mpaka wakati mwingine, mimi naitwa Dr. Chris Mauki.